Hiyo maana yake ni kwamba mipango ya ndoa huitaki.
Naitaka.
Unaitaka. Mfano inatokea kesho tu Mario anaamua kuwaita mabibi na mababu. Tumalize mipango ya ndoa, masomo yaje baadaye. Nini unataka kitangulie?
Kuelewa kwanza.
Oyo! Vigelegele, vigelegele, vigelegele mabibi na mababu.
Kuolewa kwanza. Kimetoka kwa babu huko. Wewe tena yeye kimetoka kwa babu.
Umetisha. Mimi kwanza nimekuunga mkono. Kwenye hiyo uko sawa kabisa. Yaani mimi bibi yako tuko pamoja.
Uko sawa eh.
Yaani ile aya ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea. Na utoe wimbo maalum.
Haya ya kuolewa. Oh.
Ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea.
Alafu sasa Mario hapa ndio unapata ile picha kwamba huyu akikaa Kigamboni anaandika wimbo.
Aya ya kuolewa.
Ushanielewa?
Yeah.
Unatokea hapa hapa lakini mfano hapo ukiniambia andika kuolewa inakuwa
Maana yangu ilikuwa ni hiyo, atokea hapo hapo.
Akiwa serious.
Akiwa serious yeye anatoa wimbo.
mipango ya kuolewa kwanza ndo mipango ambayo anaiona Paula ianze wakati vingine akiwa anajiandaa.
Nilikuwa nakuja kwe anaiona Paula.
Kwako muoaje?
Na ili hali wewe umebahatika kupata wakwe ambao ni waelewa. Tuliona kwenye shughuli siku ile. Hii mipango sasa ya kuamua wewe kuoa imekaje?
Jambo jema na sisi tushakuwa familia. Katika vitu vilivyotokea hapa, ina maana swala la ndoa ni swala dogo sana.
Ah, okay.
Ni swala tu la kuamua na sheria tushaanza kuzifuata. Vitu vya kimsingi vingi tumeshavifanya. Kwa hiyo imebakia tu swala la sisi kusema kwamba tarehe fulani jamani ndo tuoane, tufunge pingu za maisha.
Ah, okay. Mpango huo upo, si ndio?
Yes.
Kwa sababu kuoa si mwanaume ndio anaamua jamani.
Yeah, mpango huo upo.
Yeah.
Nitamuoa kwa sababu kwanza nampenda, cha pili amenizalia mtoto mzuri, naheshimu hiyo kitu.
Ndio. Lifanyike kwa haraka basi Mario.
Kwa hiyo kama yeye hitaji lake ni ndoa, hii swala dogo sana.
Lifanyike kwa haraka ikiwezekana.
Inshallah.
Mababu ndio umri unasogea huko.
Inshallah.
Huwezi kujua eh.
Imeisha hiyo.
Kwa sababu mipango yake ameizungumza hapa fashion kwamba anahitaji kukua zaidi katika hilo, na tunamuona anapenda masuala ya urembo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini katika hilo vile vile maisha kuwa kama mke ni moja kati ya hitaji lake.